Anatapika sana. Mgani? Wewe ndio baba yao. Wewe ndio ulikuwa unakata miti.
Mimi ilikuwa inakatwa kwangu.
Wewe ndio mwenye miti ilikuwa inakatwa. Hiyo boma mahali miti imewekwa.
Hapo mimi niliingia hapo, alafu sasa hiyo shamba ya huyo mzee ni yangu yangu. Ndio alikuwa anakuja kukata miti. Sasa sisi huyu jamaa alikuwa anakata, jamaa wa Kalonzo. Akatuambia njoo na njagi, hiyo ilikuwa tarehe mingi sana. Kwangu hapa ni boma hapo.
Chukua tu kitu dakika hii.
Sasa nikaenda na kikombe, kaniambia njoo na njagi, nikamwambia njagi ya nini, wacha nichukue kikombe. Nikachukua kikombe nikaenda naye. Hata sikujaza kikombe, nilionja nikasikia iko na kauchungu, iko na kauchungu, iko na uchungu. Nikaonjaonja kidogo kidogo tu. Sasa kuonja kidogo kidogo, nikaenda na kikombe, nikamwambia mtakula. Sasa hao vijana wengine nao ni jirani hapo.
Wakakuja.
Wakakuja.
Nimeambiwa hiyo.
Wakaanza kuuma, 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 kuuma. Sasa wakati nilikuwa kazi hapo ajili wa Kalonzo, nilikuwa nafanya kazi hapo ya kumwekea mlango wa nyumba. Sasa kusikia tumbo na korogwa, na korogwa, naenda naharisha maji. Maji, maji yenyewe. Ilikuwa kitu saa 7
Mlikula saa ngapi? Hiyo asali mlikuwa mnakula saa ngapi?
Kama saa 2 hivi na saa 2.
Ya asubuhi.
Saa 2 asubuhi. Saa 2 naelekea saa 3 hapo. Ndio nilikuwa hapo nyumbani mimi. Nikaacha kazi, nikaenda shughuli zangu za kazi. Nilipoenda shughuli zangu za kazi, sasa hao watoto wengine ndio walibaki sasa wakionjaonja. Wakionjaonja. Lakini huyo jamaa alikuwa anakata, nawaambia, hii asali msikule sana, hii haikuangi mzuri. Hii asali haikuangi mzuri, ni ya mzuri, haikuangi mzuri, inakuanga na kaukali na inakuanga na kama si mzuri sana. Sasa mimi nikawacha, nikaenda. Ilipofika wakati nilikula lunch, kitu saa 6 hivi hapo kwa Kalonzo, nilikuwa nafanya kazi ya kuchomekea mlango. Sasa nikasikia kuharisha. Kauliza hii kitu iko namna gani, kwani ni mbaya? Sasa nikakimbia chooni kuharisha, natapika. Kuharisha, natapika, kuharisha. Nikasema, inaweza kuwa nilikuwa na malaria, nilikuwa na shida nyingine ya mwili yangu. Sasa baada ya hapo, kaambia huyu jamaa alikuwa ule mwajiri wa Kalonzo, kamwambia, "Basi nimegonjeka ndugu yangu. Nimegonjeka. Sasa nichukue painkiller pale nimeze." Kanunua ka painkiller nikameza. Sasa nasikia tumbo tena inawaka moto, inawaka moto, inawaka moto. Kaka, nashika msumeno kujaribu kukata, haikati. Jaribu kukata tumbo, haiwezi, siwezi kukata kitu. Nasikia hata kwanza mwili inatetemeka, naanza nasikia nimegonjeka tu. Nikalalala hapo. Nikalalala hapo kwake hapo nyuma ya hoteli. Nilipolala hapo, nikamwambia, "Hapana, nimegonjeka bwana, wacha niende. Wacha niende, wacha niende huko nyumbani. Niliko nione kile tafuta dawa." Sasa nikapitia kwa dadangu hapo, nikamwambia, "Wewe, nimegonjeka," dadangu.
Gani?
Yule alikuwa akijini. Sasa nikamwambia, "Nimegonjeka, kunywa maji." Nikakunywa maji kombe mbili. Sikia tu kama nakaukiwa. Nakaukiwa. Kauliza, "Hii asali, kwani kitu ilikuwa ni sumu ama? Ilikuwa na sumu ndani? Ilikuwa hiyo imeishi muda mrefu ikafanya sumu ama?" Ile chakula nilikula yote nikatapika. Naanza kutetemeka sasa. Katapika mpaka yote, hata narudi kutapika maji na kuharisha maji yenyewe, maji. Kutapika kitu kali kali, kali kali, kali kali. Kama sumu hivi. Kufika muda wa usiku usiku hivi, nilienda nyumbani nikalala. Sasa usiku usiku hivi, watoto wangu wakaanza kutapika. Mimi tumelala naye hapa na sasa,
Tia kurira we. Tia kurira baina.
Ni sawa, ni sawa. Pumzika, pumzika, pumzika kwanza. Sawa. Wacheni apumzike kwanza. Unasikia kizunguzungu tu.
Sawa.